Meli TV Updates.
Hapana shaka nawe ni mmoja kati ya waliosikia taarifa kuhusiana na kusitishwa kwa muda kwa safari za meli ya New Victoria hapa kazi tu. Ni kweli. Sasa leo hii kampuni ya huduma za meli inakupa taarifa hii kwa usahihi kamili. Ni kweli. Kama ilivyo kwa chombo chochote kile cha moto kinapofikisha muda fulani, ni lazima kiende garage ama sehemu yoyote ambapo taratibu za kiufundi zitafanyika ili kuweza kukihakiki na kukihakikishia tena uimara wake kwa muda mwingine ambao utazingatiwa au utakuwa umewekwa kwa mujibu wa wataalamu. Sasa leo ninaye hapa mhandisi meli Abel Gordon Gwanafyo ambaye ni kaimu mhandisi mkuu wa kampuni ya huduma za meli. Anatupitisha kitaalamu nini hasa kinasababisha ama kimepelekea panda katika chelezo kwa meli hizi.
Ni kwa nini vyombo vyetu vinakwenda kwenye cherezo? Kampuni ya huduma za meli, yani MSL kwa kifupi. MSL ni kifupi cha Kiingereza, sio kampuni ya huduma za meli. Alafu msije mkanipiga swali how comes MSL alafu ikawa kampuni ya huduma za meli. Tumezoea kwamba inaitwa kampuni ya huduma za meli, lakini in bracket ni MSL kwa maana ya Marine Services Company Limited. Tutapandisha vyombo vyetu kwenye chelezo kwa sababu zifuatazo. Vyombo hivyo ni New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu. Ni meli zetu mbili za abiria na mizigo na zinafanya safari maeneo tofauti, Bukoba na Nansio, zikianzia Mwanza. Kwa nini tunazipandisha? Tunazipandisha kwa sababu ya kitaalamu kwamba meli inayofanya kazi ndani ya maji ina muda wake wa kufanya kazi ikiwa chini ya mamlaka inayodhibiti vyombo vya majini. Sasa meli hizo mbili zimemaliza muda wake wa mwaka mmoja toka zianze kufanya kazi, na zinapofanya kazi kinatolewa cheti cha ubora, ambacho kinamalizika ndani ya mwaka huu mmoja. Kwa hiyo unalazimika upande sasa kwenye chelezo ili ubora ule upo pale pale. Kwa hiyo chombo hicho kinapanda kikaguliwe ili kithibitishwe tena na mamlaka husika, yani TASAC, kwamba kina ubora ule ule. Sasa kiendelee tena kufanya kazi kwa ajili ya kuidhinisha usalama wa chombo na abiria ambao wanapanda hicho chombo. Lakini sababu ya pili imekwenda sambamba na hilo kwamba vyombo hivi viwili, yani New Victoria hapa kazi tu na Butiama hapa kazi tu, ni vyombo ambavyo vimetoka kufanyiwa ukarabati mkubwa, na pia ukarabati huo mkubwa baada ya kumalizika vyombo vikawekwa majini, vimefanya kazi, vimemaliza mwaka mmoja. Kwa hiyo matendo mawili ni simultaneous, kwamba chombo kiwa majini lazima kifanye kazi kwa muda wa mwaka mmoja, kitolewe cheti cha ubora, lakini pia kwenye ukarabati mkubwa umemalizika mwaka mmoja ambao ni wa matazamio kimkataba, ni wa matazamio kimkataba. Kwa lugha nzuri sana tunaita defect liability period. Kwa pia mwaka mmoja umekamilika. Kwa hiyo yale mapungufu madogo madogo ambayo yamejitokeza katika hicho kipindi sasa ambacho kilikuwa tazamiwa, tunakwenda kuyarekebisha kwenye cherezo. Ni kiufundi. Kiufundi ni kwamba kuna tear and wear. Kuna tear and wear kwenye vyombo vyetu hiyo vinaposafiri majini. Mwili wa meli unaozama chini ni very sensitive, huwezi ukaona kwa macho hapa kwamba lile eneo la chini huwezi ukaliona kwa macho. Tunatumia means zingine kama divers, lakini aweza kaassess eneo kwa uhuru zaidi kuliko meli ikipanda. Kwa hiyo lazima sasa tear and wear zile tukaziangalie pia kiufundi. Zimefikia rate gani? Zimefikia kiwango gani? Ili tuweke kutimiliza lile neno tunasema kwamba kinga ni bora kuliko kuponya.
Kwa hiyo baada ya mwaka lazima tuchunguze vitu ambavyo tendwe, je, viko kwenye degree gani, ili tuvirekebishe, tuweke meli zetu katika usalama wa kutosha wa abiria, mizigo na chombo chenyewe. Hayo ndio maudhui ya vyombo vyetu kuvisimamisha kwa muda. Vipande chelezoni, tuyarekebishe hayo, tupate cheti cha ubora, biashara iendelee. Ratiba iko hivi, tunapanda kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 8 kufanya hayo niliyoyasema. Hiyo ni kwa hivi New Victoria hapa kazi tu. Kwa upande wa Butiama tarehe 11 Oktoba mpaka tarehe 18. Hiyo ndio ratiba yetu jinsi ilivyo. Lakini maudhui kwa nini vyombo hivi vinakwenda kupanda chelezoni ni hizo sababu nilizosema.
Naam, itasimama, lakini watu wa masoko nao ni fursa kwao kutia nakshi ili mvuto kuongezeka pindi itakaporejea. Huyu hapa meneja masoko na biashara Anslem Namala.
Kwa upande wa biashara, sisi tunatumia muda huu kuboresha huduma zetu, na hizi huduma ni kutokana na maoni tuliyokuwa tunapata mara kwa mara kutoka kwa wateja wetu. Tumepata maoni kwenye eneo la burudani. Kwa waliopata nafasi ya kupanda meli ya New Victoria hapa kazi tu wanatambua kwamba palikuwa pana mwimbaji mmoja tu wa rumba mle ndani. Sasa tumepata maoni mengi. Kipindi hiki cha matengenezo tunakitumia pia kurecruit mwanadada, kwa maana kwamba kutakuwa kuna sauti ya kike na sauti ya kiume. Rumba itapigwa mule kuanzia Bukoba mpaka Mwanza, hakuna kusimama, rumba mwendo wote, rumba mwendo wote. Kuna huduma za chakula pia tunakwenda kuziboresha, tunaongeza varieties za vyakula mle ndani. Vyakula viweze kukidhi mahitaji ya watu wa kuanzia daraja la uchumi mpaka daraja la kwanza kabisa.
Naam, ni taarifa hiyo ambapo meli ya New Victoria hapa kazi tu itapanda katika chelezo kama tulivyosikia, kuanzia tarehe 26 itasitisha safari zake kwa muda kwa kipindi cha siku 14 na itarejea tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021. Lakini pia meli ya New Butiama hapa kazi tu itapanda katika chelezo pindi meli ya New Victoria itakapokuwa imeteremka. Hivyo meli hizi zitapishana na hazitopanda zote kwa wakati mmoja kama ambavyo taarifa nyingine zinakuwa zikipotosha huko pembeni. Naam, jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV.
Meli TV.